Naam bwana, hao ni maaskari, hao ni wapambanaji, hao ni mashujaa, naweza nikasema hivyo. Hao ni watu ambao wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha vyema kabisa taifa lao la Tunisia. Naweza nikasema hao ni wachezaji wa US MONASTIR, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya kile kitu ambacho kimewatuma waje hapa. Sababu ya kwanza kuingia kwenye huu uwanja ni kufanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa, na sababu ya pili kuweza kukagua eneo ambalo wanakwenda kufanyia kazi, kwa sababu huwezi ukaingia sehemu hujui kabisa uwanja upoje. Kwa hiyo lazima wafike wakague kwamba hapa ambapo tunakwenda kufanya kazi ni sehemu ambapo stahiki. Kwa hiyo hao ni maskari. Ifahamike tu ya kwamba US MONASTIR ndio klabu pekee ambayo kwenye kundi D mpaka sasa inaongoza kwenye kundi lake, ina jumla ya pointi 10 ambapo ndo wa kwanza kwenye kundi, na mtu wa pili ni Young African wananchi. Kwa miaka ama kwa siku za hivi karibuni wananchi wamekuwa na historia ama na matokeo mazuri kweli kweli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wa kwanza alikuja TP Englebert Mazembe akaacha alama tatu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mtu wa pili ambaye alikuja hapa hapa ni Real Bamako, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, naye aliacha alama tatu, na mtu wa tatu ni huyu US MONASTIR. Ifahamike tu ya kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Yanga dhidi ya US MONASTIR waliweza kucheza kule nchini Tunisia na Yanga aliweza kupoteza, waliweza kupigwa magoli 2-0, waliweza kufungwa 2-2. Hao ni maaskari unavyowaona, hao ni wachezaji wa klabu US MONASTIR kama unavyowaona hapo. Moja wa wachezaji tishio kwelikweli ni huyo mchezaji unayemwona hapo mbele, ni mrefu. Huyo ni mchezaji ambaye anaongoza kwa vichwa. Ifahamike hivyo, aliweza kupiga goli fulani ambalo Djigui Diarra kung'amua chochote ambacho kilichoweza kutokea pale uwanjani. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa mara nyingine? Je, klabu ya Yanga wataweza kulipa goli mbili ambazo walifungwa 0-0 kule Tunisia, ama ndo vile vile watakwenda tena kupoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Mimi sina imani kama Yanga itakwenda kuangusha alama tatu. Kama nilivyosema, mimi sina imani, bila shaka na Watanzania wote hawana imani. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kitu ni kimoja tu. Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Namungo, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Mtibwa, kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuweza kuiombea dua njema kabisa klabu ya Yanga iweze kupata matokeo mazuri. Ila kumbuka, unapoiombea klabu ya Yanga siku ya Jumapili uweze kupata matokeo mazuri, usisahau siku ya Jumamosi Simba Sports Club na mwenyewe kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa anachuana vikali kabisa na Horoya Athletic Club, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Guinea. Yeah. Huyo ni mnyama, tunamwombea na mnyama naye aweze kupata matokeo mazuri. Tunafahamu ya kwamba kwa Tanzania timu ni mbili tu ambazo zinatuwakilisha vema kabisa kuwa nako michuano hii. Wa kwanza ni Young African na pili na ni wa pili ni Simba Sports Club. Dua za pekee za Watanzania ziwaendee Yanga popote pale walipo kwenye mchezo wao, na dua pekee za Watanzania ziwaendee klabu ya Simba hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na tuna imani kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa imara wa kikosi chetu klabu ya Simba itaweza kupata matokeo mazuri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na klabu ya Yanga itakwenda kupata matokeo mazuri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Pembeni yangu nipo na moja ya wachambuzi wa mpira ambapo tunajaribu kuzungumza naye kuhusiana na hiki kitu ambacho anakiona. Mzee, inakuaje?
Good, kwema.
Kama kawa.
Alright.
Bwana, hiki kitu ambacho unakifanya hapa US MONASTIR, unaamini kitakwenda kuzaa matunda kweli kwenye siku ya Jumapili?
Imani ni kitu kidogo sana ambacho kila mtu anacho. Lakini kwa performance wanayo MONASTIR, mimi na imani Young Africans waje na plan nyingine tu ya kuweza kuangalia ni namna gani wanaweza watakaweza kuziamulia kuchukua alama tatu katika uwanja huu. Vinginevyo kama wakiwadharau MONASTIR, lakini ukiangalia hata height ya wachezaji bado naiona height yao ipo yenye quality kweli kweli. Lakini ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja kwa performance ambayo walikuwa nayo MONASTIR, no doubt kwa mchezaji mmoja mmoja ni mchezaji mzuri. Ukimwangalia kama pale unavyomwona jezi nambari 15 Shamimu Bora ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pia ana uwezo wa kustahimiki mipira aina yote. So ukimwangalia mtu kama unaenda kumweka katikati pale Sharif, unaenda kumwangalia mtu na kama Khalid Aucho, no doubt Khalid Aucho anabidi aje na plan kubwa sana kuweza kumzuia yule mwamba. Ukienda kuwaulizia TP Englebert Mazembe katika uwanja wao pale wanamfahamu vizuri kweli kweli. Ukiwauliza hata Young Africans wenyewe wanamjua vizuri kweli kweli. So kwa upande wangu mimi plan ya Profesa Nabi ndio itakayoamua matokeo, isipokuwa tu sababu ya Profesa Nabi kutokea katika nchi ya Tunisia, pengine kwa labda kuwafahamu wa MONASTIR, hiyo isiwe sababu, kwa sababu kama waliweza kuwatoa Club Africain, lakini Young Africans walishindwa kupata alama tatu muhimu katika uwanja huu dhidi ya Club Africain, no doubt hawa Ni wachezaji wazuri kweli kweli. Hebu muangalie mchezaji mtu kama mmoja mmoja kwa nafasi ambayo ukimwona pale, mwangalie Sharif, mwangalie na mwangalie Sharif tu peke yake ndiye mimi mchezaji ambaye alinivutia katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambaye aliweza kucheza nyumbani na ugenini na mechi zote ameweza kupata alama tatu muhimu. So ukiwaangalia, ukaangalia na performance ambayo amepata Young Africans katika uwanja huu, walicheza dhidi ya Club Africain wakatolewa. Hawa MONASTIR wameenda kumtoa kigogo ambaye ni wa michuano hii ya kombe la shirikisho RS Berkane, ambaye unajua RS Berkane ndo obviously alimtoa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi katika uwanja huu na kule ugenini. So no doubt MONASTIR ni timu
Ni kuweza kufanya mazoezi yale mazoezi ya awali kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kufanya kuweka mwili sawa kwa ajili ya mchezo wao unaofuata, mchezo unaofuata siku ya kesho. Hao ni US MONASTIR, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Ifahamike hivyo, hawa ni maaskari wapambanaji ama wanajeshi ama wachezaji wa klabu ya US MONASTIR, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Wanapo hapa kwa ajili ya jambo la kwanza, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo mkubwa kabisa ambao utapigwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 19 hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sababu ya pili, wapo hapa kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja kwa ajili ya mchezo wao ambao watakwenda kuchezea. Taratibu zipo hivyo zinasema kwamba timu yoyote inapokuwa imefika kwenye uwanja lazima ifike kwanza ikague eneo ambalo wanakwenda kufanyia kazi, na ndo sababu ya wao kuwepo hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Moja, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya awali, mazoezi ya kwanza kabisa, alafu pili ni kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja. Na itufahamu tu kwamba US MONASTIR ni klabu ambayo inaongoza kwenye kundi lake. Kwenye kundi D, kundi timu ya kwanza ambayo inaongoza ni wao US MONASTIR ambao wana jumla ya pointi 10, na mtu wa pili ni Da Young African, wananchi hawa, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea hapa hapa nchini Tanzania, wao wana jumla ya pointi 7, ambapo mtu wa tatu ni TP Englebert Mazembe, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Kongo. Ifahamike hivyo, huyo ndo mtu wa tatu ambaye yeye kwenye kundi D ana jumla ya pointi 3, na mtu wa nne ama mtu wa mwisho na Real Bamako, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, yeye ana jumla ya pointi 2. Huyo ndo mtu wa mwisho ama mtu wa nne kwenye kundi D. Kwa maana kwamba ana jumla ya pointi 2, kwa maana kwamba US MONASTIR yeye ana pointi 10, Da Young African ana pointi 7 na TP Englebert Mazembe ana pointi 3, na wa mwisho ni Real Bamako ambapo ana jumla ya pointi 2. Mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku ni mchezo ambao utakutanisha MONASTIR, US MONASTIR dhidi ya Da Young African, na kama ikitokea Da Young African akaweza kupata alama 3, kwa maana kwamba ikitokea akamfunga kwa magoli yoyote US MONASTIR atakuwa na jumla ya pointi 10, na ikitokea bahati mbaya Da Young akafungwa, basi yeye US MONASTIR ataongezeka pointi, atakuwa na jumla.